Jamani, mganga jamani. Ha? Ah. Ah. Kamera person alikuja hapa karibu tuone kama mkia yake anasema inatoka inatoka, lakini mimi sioni kama mkia inatoka. Keta mambo makali haya.
Ah, mimi nimechoka. Ah, sasa ni mambo gani?
Hmm? Hata daktari naona amefika. Daktari kuja hapa tuko hii sehemu. Ndio daktari.
Oh, yeah, hi.
Ndio daktari.
Finally.
Daktari, mambo vipi?
Ndio. Nzuri.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaona mambo ambayo yanaendelea hapa.
Nani nani?
Wewe ni mganga huyo.
Ati anakuja kumtoa mkia sasa.
Mganga. Sasa mganga pia iko na nguvu. Mganga, umetokea wapi? Umekuja kuganga nini? Umekuja hapa kuganga nini? Wewe ni mganga kutoka wapi? Ah, kwenda na pesa yako hiyo. Wewe unaweza nini? Wewe unaweza nini? Wewe unaweza kufanyia wewe kitu ingine ile utashangaa. Ah, hiyo inasua nani wewe mganga? Ah, harusia wewe radi. Sumbua watu hapa.
Daktari, hiyo ni radi umempiga nayo?
Hiyo ni radi.
Ha?
Eh, hiyo ni radi.
Camera person? Anakuja kuchezea mtu wa Mungu.
Anaganga nini?
Eh? Eh? Ha? No, what? Ameenda wapi? Eh? Daktari, ameenda wapi mganga?
Huyo ameenda.
Eh?
Huyo ametoka kabisa, yeye amepotea.
Amepotea. Baba Kate. Umeona uganga wako uwezi, umeleta mganga hapa haezi kitu chochote. Daktari ndio Baba Kate.
Huyo ndio Baba Kate.
Yes, tulipatanga naye last time ndio huyo hapa na ameleta mganga atusaidie Kate hapa itamtoa hiyo mkia.
Ya. Hiyo mganga hawezi.
Eh?
Mganga anaweza nini? Mganga hawezi kitu. Kama unataka mtu anaweza kitu ni daktari. Daktari alipatiwa nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hmm? Mganga kazi ya mganga ni kukula pesa ya watu, lakini hakuna kitu.
Amewaitisha 5 million.
Sasa unaona anaitisha 5 million na 5 million hiyo ukiangalia hakuna kitu hata utaona hata quarter ile mzuri.
Sasa 5 hii ni mchezo gani?
Mnaharibu pesa. Ati unapatia mganga anakuja kufanya nini? Mganga hawezi. So usijaribu kwenda kwa waganga. Waganga, kazi ya waganga ni kutafuta pesa, pesa kubwa, na wanakula tu hivyo. Daktari ndiye anaweza kila kitu. Mimi nilishapakwa na mafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu huko juu.
Umesikia?
Eh.
Nimesikia, lakini daktari wewe, sasa nataka nikuulize, kwa nini ulifanya msichana wangu hivi?
Ha?
Kwa sababu alikataa kuleta pesa zangu.
Si alikataa kuleta mali. Sasa ulikuwa unataka tufanye namna gani?
Yes.
Sasa kitendo kama hii,
Tulimwambia yeye kama unajua ulichukua hizi hela ya mwenzako, rudisha kabla mambo hajachakia wewe.
Rudisha. Akakataa kusikia.
Akasema kwendeni huko Magasia.
Dadi, unasikia?
Sasa kwendeni huko Magasia nyinyi.
Siko na kudanganya. Hivyo ndivyo alisema.
Akasema okay.
si kuna wakati tulikuwa tumeongea tukasema kwamba wasameane, lakini wewe daktari ukimeenda tena umemwekea mkia tena mkia tena mkia tena mkia ni refu sana,
Lakini huyu msichana asikiangi hata akiambiwa.
Na huyu msichana anasikianga, ni msichana wako na anasikianga maneno.
tena amekuwa kama mnyama sasa.
Msichana ndio kichwa ngumu, shida si daktari.
So wewe daktari, nataka wewe mwenyewe urudishe msichana vile alikuwa, ndio tuone vile mambo itakuwa vizuri.
Mimi si
Dadi, huu unaongelesha daktari badala uongeleshe Banis.
siongeleza bani si msichana.
Nimeshamuongelesha na nimeshamuongelesha, na wewe pia nimekuongelesha,
Hujamuongelesha hasikii.
Hajasikia.
na wewe pia nimekuongelesha.
Asikiangi dadi. Sasa.
Hajasikia.
Lakini wewe daktari, sasa unaona tutafanya namna gani? Wewe unataka msichana aondolewe hiyo mkia akae vile alikuwa, sio?
Hiyo haiwezi ondolewa.
Tunaweza fanya namna gani?
Wacha kae tu hapo kidogo. Wacha kae tu.
Ehe.
Mm.
Wacha kae tu.
Ama ongezewe hooves.
Na horn.
Anaweza ongezewa vitu mingi tena.
Sasa ongezea vitu kama mingi kama Nebukadnezar, sasa itakuwa namna gani?
Ni mimi nikiomba tu unaweza vitu inaweza kuwa hapo mpaka useme ai, hizi ni nini?
Sasa yeye mwenyewe atakuwa mnyama.
Wewe mwenyewe ni baba msichana na huwezi kufundisha msichana.
Sasa ako na mkia
Na nilisema nyinyi mkizaa wasichana ama wa vijana, mnaanza kufundishana na watoto wenu mapema kama bado wako wadogo.
mtoto
Chuma inakunjwa kama bado iko moto, iko kabisa, moto iko red ndio unakunja. Lakini kisha kuwa tu baridi, huwezi kunja.
Mimi nilikunjwa nikakunjika. Mimi nilikunjwa nikakunjika. Dadi unajua hivyo.
Ndio, ndio.
Mbona huyu msichana kuna shida gani?
Aliwacha kufundisha.
yeye mwenyewe nimeshamuongelesha, wewe pia nimekuongelesha.
Lakini dadi hajasikia.
Sasa mara nyingi sana nimewakalisha, hata mama yenu nimeshaongea na yeye ndiye awaongelesha.
Dadi shida yako ni ati
Na nikakwambia kwamba yeye msamehe. Sasa hii naye mnaenda na daktari mkamwekea mkia. So msichana yako dada yako mkuu mdogo kama huyo mwekee mkia. Tena mkia unaona kama mkia ni mrefu. Sasa itakuwa ni mrefu.
yeye akichukua
Sasa daktari, naomba tafadhali usaidie mtoto.
Aisiwe saidia. Siwe saidia.
I side with daktari.
Wewe jaribu uongeleza mtoto wako asikie. Kama hawezi kusikia, ama amechukua tabia ya mama.
Mamaka hayuko kama hivi, lakini hatujui tabia walitoa wapi.
Mama yangu ni mpole, mama yangu ni mpole. Shida ni dadi ndo ana side na yeye, which is very wrong.
Unaona hivyo hivyo hivyo. Unaona? Mtoto iko hivi.
Sasa wewe daktari, angalia vile utasaidia huyu. Na wewe pia jaribu msamehe dadako.
Mimi dadi hapo hakuna kitu tunaongelelea. Mwambie tu arudishe vitu zangu.
Juu sasa hii tukiona vile yuko sasa hii hata kuna mkia
Hapo kuna
Arudishe vitu zangu alafu
kama mrefu, unaona
msamaha hapo.
tumalizane.
vile yako mkia. Sasa daktari tafadhali.
Hapo kuna msamaha.
Wanaweza ongea na msichana, wewe pia ufanye kazi mzuri, msichana arudi vile alikuwa.
Wacha nifikirie, wacha niende nikitoka
Thank you.
alafu nikirudi
Aende Saudi Arabia, akitoka huko aende Egypt, akitoka huko aende Morocco, akitoka Morocco tutakuja tuongee dadi.
ndio hiyo.
Sasa msichana huyu atakaa na mkia hiyo muda mrefu.
Si akae tu hata kufa, si bora tu
Si arudishe vitu zangu dadi. Dadi hata hakuna kitu ngumu hapa, ni ambie tu bani arudishe vitu zangu. Mbona anakatalia vitu zangu?
Si nilishamuongelesha, nilishaongea na wewe.
Sasa dadi wewe uliongea lakini hakuna result.
Sasa hii baadaye dakika kidogo wewe umeleta daktari, daktari sasa
Sasa
muongeleza yeye nataka
amwekea
dadi utashinda
kusikia.
mkia.
ukisema wewe nilimuongelesha. Ah, sasa dadi hata utusaidii. Sorry but utusaidii.
Acha kae na mke hata kufa. Mke hiyo, hata mke hiyo ni maridadi. Hiyo ni maridadi, wacha kae naye. Hiyo tena hiyo wasungu wakiona namna hiyo, iko na mke namna hiyo, wasungu wanapiga picha ta, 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 ta. Wanafurahia kabisa.
Sasa wewe utafanya aje ndio msichana arudi vile alikuwa?
Mimi nimesema bado niko na safari ya kwenda.
Akae na mkia mpaka uende pale unaenda.
Hata kufa kama ingekuwa ni kitu inaweza umiza yeye ama naweza kufa, ningeona vile ningefanya.
Sasa mkia hata kukaa hawezi kaa, mkia ni ya ng'ombe.
Lakini hii mimi naona ni maridadi. Je,
Sasa yeye mwenyewe hapo na mkia, mkia naye ni refu.
ndio.
Sasa nyinyi mnataka msichana wako akae namna gani? Wewe pia huwezi mrudie msichana ya dada yako.
Anakaa. Yeye anakaa mzuri.
Dadi mimi hakunihurumia wakati alikuwa anachukua bwana yangu. Akazaa mtoto na bwana yangu, akabadilisha papers zangu title deed na za nyumba zikakuwa kwa jina yake.
Jina yake ndio.
Hakunihurumia. Na nikimwongelesha alikuwa ananitukana.
Yeah.
Si hizo vitu zote tulisema kwamba sasa mwenyewe atajaribu atakurudishia.
Hakunihurumia. Mulisema lakini hajarudisha.
Na bado sasa itakuwaje?
I have never been heartless but let me just be for now.
Itakuwaje?
Hata mimi dadi mnafaa mnihurumie na mjue hata mimi naumia.
Si wacha tu asikie raha ndani ya roho.
Ah, ile mtoto anaumia. Sio lazima yeye mwenyewe, wewe daktari tafadhali umrudishe vile alikuwa.
Haumi. Haumi, haumi, haumi.
Sababu mtoto kama anaweza kuwa na mkia na msichana pia awe na mkia namna hii inakaa aje?
Shida ya dadi ni ati anataka tu mambo zifanyike vile yeye anataka.
Kwa nini?
Una side na mtu mmoja.
Ndio mimi nilikuwa nataka hata ndio mimi nilikuwa hata mimi kama daktari nilikuwa nataka kusema hivi.
Sasa maumbile ya binadamu tangu lini anakuwa na mkia?
Mimi nikiangalia umependa msichana mingine na mingine upendi.
Hakuna kitu kama hiyo daktari.
Side ingine unataka iende nyororo vile unataka.
Hanipendi, ni ukweli.
Side ingine unaona tu
Anateseka lakini hujali.
Si wewe unakumbuka wakati tulikuwa hapa na mama yake pia tulisema ya kwamba yeye mwenyewe msichana afanye juu chini, awachane na bwana ya huyu, arudishe mali, arudishe mpaka hata shamba.
wacha achezeke.
Si tulisema?
Na
So saa hii naye unarudi tena unamwekea mkia.
Lakini msichana wako huku akurudisha.
huko na hakika alirudisha. Uko na hakika hakurudisha, ndio kwa sababu ako hivi.
Akurudisha.
Kama angerudisha angeonekana hivi.
Si ndio bado nasema kwamba muondolee hiyo mkia, alafu tuone vile watakaa chini.
Hiyo mkia ondolewe
Waangalie.
Kuondolea kabla hajarudisha.
iwekewe nani? Dadi hiyo mkia ondolewe iwekewe nani? Labda iwekewe wewe.
We daktari, sasa hii kitu kitendo umefanya unaona ni kitendo mzuri?
Ndio ni
We daktari, wewe unaweza fanya msichana yangu ikawa namna hii?
No, no, no. No, Baba Kate, Baba Kate, Baba Kate tafadhali.
mzuri.
Hatuko hapa kukosana heshima. Nyinyi ndio mko na makosa. Mleta mganga hapa hivi akashinda.
Je, kula pesa yenu bure.
Si nimeshawaongelesha sasa, angalia vile anafanya.
Hatuna.
No,
Alafu yeye mwenyewe
Atimaona mganga anaweza.
no, Baba Kate tafadhali. Baba Kate tafadhali.
nyinyi naye mnanikasirisha sana. Wewe pia
Ah, daddy!
No, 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 no. Usipige mtoto wako tafadhali.
Wewe unataka kupiga mtoto yako na kwa nini? Si nilisema unapenda upande moja.
Waenda na mtoto wako, muargue, muone vile mtafanya, mrudishe vitu za wenyewe.
Yeah. Ndio tutaangalia vile tuna atabaki hivyo.
Kama sio hivyo atabaki na hiyo mkia, anabaki nayo.
Na mimi bado naenda safari.
wewe daktari wewe.
Mjua ya kwamba America, British, England, wapi? Hey.
Daktari, basi mambo inakuaje? Kate, unaweza sogea karibu, usiogope babaka ashaenda. Babaka anataka kukupiga.
Yeah, sasa enda hatari anarudia.
Anasema ndio huyo msichana anataka kunipiga mimi juu huyo msichana.
Si anasaidi na huyo.
Msichana mtukutu.
Si huyo ndiye anapenda. Upande yako anataka tu iumie, upande ya ule hiyo nyororo.
Ama wako kwa deal pamoja?
I feel so.
Ako kwa deal.
Wako pamoja daktari?
Huyo baba yake wako na deal na yeye. Huyo akisha toa mali huko anapelekeanga baba, baba kula, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
So,
Okay.
Baya kabisa huyo fadhili si mtu mzuri.
Sasa kitu tunatufanyaje?
Hiyo mkia itatoka hapo. Itakaa hapo mpaka walete vitu zangu.
So kitu iko, nataka sasa tukitoka hapa hivi, kuna yule msichana mwingine ambaye alikuwa kwa wife. Amesema kwamba anataka kuongea na yeye, anataka kurudisha vitu. Yule ambaye alikuwa anajikuna. Sawa?
Oh, ule wachura.
Huyo sasa, wale wachura yule. Sasa tutafute mahali tuweze kumngoja akuje. Sawa? Tuone kama ni kweli anataka kurudisha pesa ama kuna kwa vipi. Ama daktari unasema vipi?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Tuone
Ulisema kuna pesa ambazo alizichukua mingi sana zake.
Sasa alichukua mingi, mingi, mingi kabisa. Mingi.
So guys, just stay tuned at LevyneTV. Na kama kawaida, kama unataka kuingia trading, unajai trade kama vipi? Hapo on the first comment nimekupinia link ya Toprex Trading. Fika pale, guza hiyo link, join, subscribe, alafu kila kitu inakuwa fresh zaidi. So guys, let's meet on